Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yo, story ambazo zimesambaa kwa kasi sana ni mingi sana, na kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu. We all remember that Pastor Ezekiel kuna siku aliweza kuona video ya Wema Sepetu, Wema Sepetu akizungumza kwamba yeye ameshafikisha 33 years and above and madaktari wamemwambia kwamba hataweza kupata mtoto ambao ni wataalam, so hivyo amesha give up, haijalishi vyovyote itakavyokuwa, yeye ataendelea kubeba watoto wa marafiki zake, wa ndugu zake. Issue ikakuwa hivyo, story ikakuwa ikisambaa kama hivyo, lakini kupata mtoto. Nataka tumsikilize Wema Sepetu kidogo, alafu tumsikilize Pastor Ezekiel, kwa sababu kwa nini nakwambia hiyo? Nakwambia kwa sababu Wema Sepetu hivi sasa inasemekana ni mjamzito baada ya video ya scanning kwamba ikionyesha Wema Sepetu anafanyiwa scanning na kitoto kikionekana kinacheza cheza ndani ya tumbo lake. Unataka kuona video ya scanning ama tumsikilize kwanza Wema Sepetu alipojikatia tamaa? Tusikilize hapa kwanza Wema Sepetu alipojikatia tamaa yeye mwenyewe.
Of course sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in, kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu, unajua mtu kikihamu sana kitu, imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Ta nini kwa hiyo.
Anyway, that is a video of Wema Sepetu akizungumza. Nimeweka kwa ufupi sana kwa sababu nadhani wengi tumeshaiona, lakini also ukipitia pale kwenye As for You katika mtandao wa TikTok, also YouTube, utaweza kuona video hii hapo ambayo Wema Sepetu mwenyewe akizungumza. Sasa Pastor Ezekiel alisema nini? Pastor Ezekiel alisema haya hapa kuhusiana na Wema Sepetu kujikatia tamaa, akasema hivi.
Mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambaye anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip.
Hicho ndicho Pastor Ezekiel alichokuja kukisema kuhusiana na Wema Sepetu, na akimwambia kwamba utazaa, yani haijalishi ni nini, lakini akamwombea kwa Mungu akisema kwamba Wema utazaa. As video finished, Jack Special niliweza kusema kwamba maneno ya Mungu hayana doubt. Kwa hiyo kwa kuwa Pastor Ezekiel amemwombea hivyo Wema Sepetu atazaa. And guess what? Wema Sepetu hivi sasa ni mjamzito. Let's check this video ama niweke tu hapa ukiitazama kwa pembeni kama unavyoiona. Hii video inamuonyesha Wema Sepetu akiwa anafanyiwa scanning. I don't know, watu wengi wanaweza kusema kwamba ni AI kwa sababu tumekuwa na tabia ya kuzungumza kwamba hiyo ni AI, sio real. Yani issues zimekuwa hivyo, lakini pale ambapo hata ukweli unapoonekana basi watu bado wanaichukulia ule ukweli na kusema kwamba hiyo ni AI. AI ukweli ni kitu ambacho kimekuja na kuweza kuwa confuse watu kama inavyoitwa artificial intelligence. Yani imekuja kuwa confuse watu kwa sababu hata YouTube wenyewe wanashindwa kudetect, kompyuta zao zinashindwa kudetect, mashine zao zinashindwa kudetect na kuweza kutofautisha baina ya AI na real videos.
Nimefurahi. Ah, jamani, nimefurahi sana. Oh, Jesus.
So kupitia hapa Special 4u TV, kwa kile ambacho umekiona, mimi nachoamini Wema Sepetu hivi sasa ni mjamzito. Pastor Ezekiel.
Unajua sometimes akosei, au sio? Ama anakoseaga. Of course kuna yale mambo ambayo anayokosea, lakini kuna yale anaweza akayaomba na yakakuwa kweli. Jina langu Jack Special, the one and only, kutokea Special 4u TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine.